Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, uchaguzi mitaa ni maendeleo, aeleza umuhimu wake, ahimiza wagombea safi wajitokeze, ajiandikisha kupiga kura, ataka Watanzania kujitokeza kwa wingi. Gazeti hili limeandika wanasaikolojia kupenda kopa kopa, tatizo afya akili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Basha walipowezi fedha za tumbaku, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mpango wa agiza wasakwe asikitishwa na mtendaji kuuawa. Gazeti hili limeandika Nchimbi asema CCM hakuna ombwe la viongozi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yawapa faraja walimu wa vyeti walioko kazini, habari katika ukurasa wa 4. Royal Tour yaingiza watalii milioni 2.3 trilioni 9.5 miaka miwili, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete ahimiza viongozi wafuate nyayo za Nyerere, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shughuli imeanza, wananchi vyama mguu sawa, Rais Samia akizindua uandikishaji wa piga kura kwa ajili ya uchaguzi serikali za mitaa, atangaza siku ya mapumziko, kilio cha wadau elimu ya uandikishaji chasikika, serikali yaongeza kasi ya hamasa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye foleni ya kwenda kujiandikisha kupiga kura. Gazeti hili limeandika kauli za wadau kuelekea uchaguzi. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika Novemba 27, siku ambayo uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima utafanyika kwa wananchi kuchagua viongozi kwenye maeneo ya mitaa, vijiji na vitongoji. Kilichojificha ubabe wa maofisa mikopo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dina Shaibu si taarabu, mzuka wake ulianza huku, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika kilio cha tiba kwa wenye tatizo afya ya akili nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka uchaguzi mitaa usitie doa taifa, Balozi Nchimbi ataka CCM kutenda haki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. JK asema Nyerere atakumbukwa kwa harakati za ukombozi Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango wa Wambogo ubadhilifu bilioni 1.2 za wakulima tumbako, habari katika ukurasa wa 3. Mtuhumiwa wa wizi alivyojifanya muuza duka anusurika kifo kwa kuchoma moto, habari katika ukurasa wa 3. Lukuvi aeleza uzoefu wake vyama vingi, habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi asema mafanikio ya utalii yameitangaza nchi kimataifa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Haaland aweka rekodi Norway, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Ronaldinho ajiunga umiliki wa Greenville, habari katika ukurasa wa 21. Maxi hakuna dabi rahisi duniani kote, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea uchaguzi serikali za mitaa, Rais Samia asisitiza amani utulivu nchini, asema wananchi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wakazi, watimize haki yao ya kidemokrasia.
Ajiandikisha katika kitongoji cha Sokoine Chamwino, ataka kazi hiyo ifanywe kwa usalama na amani, isiwe doa kwa nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Dr. Mwinyi amtaja Rais Samia kuupaisha utalii, asema ni juhudi zilizofanywa na serikali kuimarisha miundombinu hasa kuliimarisha ATCL. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Biteko ahimiza kasi uandikishaji wa wapiga kura, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete aeleza mchango wa Nyerere uhuru Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama yabariki kifungo cha miaka 30 aliyebaka mwanafunzi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Gazeti hili ikiandika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Songea imekazia adhabu ya kifungo cha miaka 30 gerezani dhidi ya Zuberi Ulile aliyetiwa hatiani kwa makosa mawili ya kumbaka mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango atoa maagizo waliofanya ubadhirifu wa tumbaku bilioni 1.2. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika makamu wa rais ameagiza wizara ya kilimo, ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI na taasisi nyinginezo zinazohusika kuchukua hatua ni pamoja na kuwasimamisha kazi wahusika wote waliofanya ubadhirifu wa bilioni 1.2 za wakulima wa tumbaku katika chama cha msingi cha Kisanga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, utalii Tanzania wapaa, jitokezeni kujiandikisha uchaguzi wa serikali za mitaa, Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Ni wafanyabiashara tumieni bandari ya mkoani Hamedi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Zanzibar Komoro kushirikiana sekta ya utalii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika raia wa Uturuki wanaoishi Lebanon na uhamisho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Uandikishaji wa wapiga kura serikali za mitaa washika kasi. Rais Dr. Samia aongoza wa Tanzania kuandikisha uchaguzi serikali za mitaa, wananchi waendelea kumiminika vituoni. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bashe awalipua waliopiga bilioni 1.2 za tumbaku. Dr. Mpango aagiza wasakwe, awataka NMB kusimamia kazi. Mtumishi wake anayedaiwa kula njama asikitishwa mtendaji kuuawa kikatili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. TASAC Kanali Mtambi wateta kuimarisha usalama mjini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Majaliwa, serikali haijatoa maagizo kuwaondoa kazini walimu wa cheti. Habari katika ukurasa wa pili. Wafanyabiashara Kariakoo wazindua jukwaa lao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika mastaa Simba iwe jua iwe mvua, Kapombe aongoza mikakati asema Oktoba 19 ni raha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tangu 1965 Simba na Yanga zimekutana mara 112 ligi kuu, zimefungana mabao 225. Mchezo ujao ni Simba dhidi ya Yanga kwa Mkapa saa 11 kamili jioni siku ya tarehe 19. Gazeti hili limeandika Yanga Sports Club waandaa kombora, Pacome Max wafunguka, kocha Msauze cheka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hesabu Stars zina kitu. Gazeti limeandika Ten Hag ndio hivyo, mabosi wa timu hiyo walikuwa kwenye kikao kizito cha mazungumzo Jumanne hii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Zijazo Manchester United ni dhidi ya Brentford tarehe 19, tarehe 24 Oktoba ni dhidi ya Fenerbahce, tarehe 27 dhidi ya West Ham, tarehe 30 dhidi ya Leicester City na Novemba 3 dhidi ya Chelsea. Pep bado hajashika peni na karatasi, panya ombe dua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Kufuzu AFCON Jumanne Oktoba 15 ni Tanzania dhidi ya DR Congo, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari katika kurasa zake za nyuma, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika mashabiki wana imani na Taifa Stars. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkwasa wa Kongole Ngorongoro Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tamasha la Land Rover kuandika historia, habari katika ukurasa wa 21. Kagera Sugar watimua kocha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika FADLU awatisha Yanga Sports Club, kocha huyo atamba wataingia dimbani na nguvu mpya kwa lengo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Maxi hakuna dabi rahisi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Messi alia na uwanja Venezuela, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.